Naam, hujambo mtazamaji, karibu sana kwenye makala ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Ni furaha yetu sana kuwa nawe hii leo. Karibu, karibu, karibu sana mtazamaji. Hamu ya kutaka kubadilisha vipengee fulani kwenye katiba bado ingalipo kwa baadhi ya Wakenya wanaodhania kuna mapengo yanayostahili kuzibwa kwenye katiba ya sasa. Hili litakuwa jaribio la tatu kwa wanaoshinikiza marekebisho kupitia mchakato wa BBI endapo ombi lao litasikizwa katika mahakama ya juu baada ya ndoto yao kuzimwa katika mahakama kuu na mahakama ya rufaa. Shinikizo hili linajiri wakati ambapo Wakenya wanajiandaa kuadhimisha miaka 11 tangu kupitishwa kwa katiba tarehe 27 Agosti, ambayo ni hapo kesho, huku kukiwa na pingamizi kutoka kwa baadhi ya wadau wanaohisi kuwa sio wakati mwafaka kuibadili katiba. Je, yaliyomo kwenye katiba hii yanaafiki matakwa ya Wakenya au pana haja ya dharura ya kubadili baadhi ya mambo kwenye katiba? Ndio swala ambalo tunajadili hii leo tukiwa tunaadhimisha takriban miaka 11 tangu kupitishwa kwa katiba, na kujadili hili kwa mapana hii leo studioni tuko naye Daktari Mutaha Kangu, mmoja kati ya waasisi wa katiba ya mwaka 2010 ambaye anaungana nasi kutoka Nakuru. Hujambo daktari?
Si jambo.
Naam, shukrani sana kwa kuungana nasi hii leo na karibu sana kwenye studio zetu. Na hapa studioni niko naye wakili Bobby Mkangi aliyekuwa mmoja wa wataalamu wa katiba. Shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante kwa mwaliko.
Tunafurahi sana kuwa nanyi hii leo, mtuelimishe na mtueleze endapo kuna changamoto zozote ambazo mmeziona kwenye katiba, sio?
Naam, naam.
Na mtazamaji, hayo ni muda usio kwa mrefu. Unajua kawaida huwa tuko naye Rebecca Muiruri Mulure. Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukiungana naye akitangamana na wenyeji na wakazi wa mtaa wa Huruma, watueleze wao wanahisi vipi. Lakini vile vile hatukufungii nje. Wewe binafsi tunakuuliza, takriban miaka 11 tangu kupatikana kwa katiba ya mwaka 2010, maisha yako yamebadilika vipi na ni lipi ambalo unajivunia sasa? Je, takriban miaka 11 tangu katiba mpya kupatikana, unajivunia nini na maisha yako yamebadilika vipi? Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMuiruri1, au ukitumia @KTNNewsKE, hashtag ni Kioo cha Hoja. Tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea na matangazo haya. Mwanahabari wetu Hezron Kimari aliweza kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kuhusu swala hili. Je, wana lolote la kujivunia takriban miaka 11 baadaye? Tupate kauli zao.
Hii katiba ambayo tulio nayo ya 2010. Kwa hivyo nashukuru sana, imefanya vitu vingi, japokuwa tuliona kwamba wengi wanasema iweze kubadilishwa. Sipingi wala siungi mkono, lakini kitu ya kwanza mimi nasema kwamba tumpe mwananchi kwanza kipao mbele.
Hakuna kitu. Tangia mimi hata sioni chochote kwa sababu napambana mwenyewe, napigana mwenyewe, naumia mwenyewe. Tangia imekuja sasa, kwani imeniletea nini? Mimi hakuna kitu chochote nimeona tu imenisaidia nayo. Maana kitu naumia, maumiza kichwa mwenyewe kufikiria jinsi mimi ninavyoishi. Hakuna kitu mimi. Hakuna. Kwa sababu kama ingekuwepo mimi ningekwambia imenisaidia hivi na hivi, ama nimeona ikisaidia watu hivi na hivi. Kwanza nini? Iko na nini ndani ambayo imesaidia mtu kwa? Nikijaribu kuangalia mimi sioni. Kwa kila mtu anaumiza kichwa mwenyewe, anapigana mwenyewe. Sijaona kitu serikali imeleta eti ikasema hii hapa ndo kwa, yani kwa ile katiba ambayo iliunda ndio imesaidia nini kwanza? Kwa unakutana na mtu analia shida zake mwenyewe, anapambana mwenyewe, anaumia mwenyewe, kama kumkopesha mkopesha akulipe mwenyewe. Sasa wewe angalia hapa yasaidia nini? Hakuna. Hakunaga yani. Tunaundanga vitu hapa vinaenda hivi, lakini mwisho wa siku hatuonagi matunda, hatuonagi faida zake.
Sioni haja yake kwa sababu bado wanabiashara wamedhoofika, mikopo hatupati kutoka kwa banki. Tuseme tu yani sioni faida yake kabisa.
Naam, mtazamaji, ni takriban miaka 11 na umewasikia pale wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakisema kwamba hawajaona faida zozote kutoka kwa katiba mpya ama katiba ya mwaka 2010. Je, Wakenya kweli wameisoma katiba na kuielewa? Labda hapo ndio tuanze, kwa sababu wao wanasema miaka 11 hawaoni maisha yao yamebadilika.
Naam.
Turudi nyuma, wakati ambapo mliketi kama jopo la wataalamu wa katiba, kusudi haswa la kutaka marekebisho ya katiba ilikuwa ni nini? Kusudi haswa la kutaka kuwapatia Wakenya katiba ilikuwa ni nini?
Nadhani hapo ni kikao kizuri cha kuanzia, maanake lazima tukitathmini tulipofika kufikia sasa mwongo mmoja na mwaka mmoja tangu kupitisha hii katiba mpya, lazima tujiulize ni kwa nini Wakenya walitamania hii katiba mpya.
Naam. Naam.
Sio ati kwamba Kenya ilibuniwa mwaka wa 2010, sio ati kwamba Kenya haikuwa na katiba, lakini ni kwa nini Wakenya wakati ule walikuwa na hiyo katiba ya hapo awali walihisi kwamba wanahitaji nyingine, na ni kwa sababu ya kero tofauti ambazo walikuwa nazo, kero zilizotokana na matumizi mabaya ya mamlaka, kero za ufisadi, kero za uminyaji wa haki za kibinadamu.
Naam. Naam.
Ndiposa kwa miaka takriban 20 Wakenya walipigania kutafuta katiba mpya na mwishowe walifanikiwa mwaka 2010. Kufikia sasa, na mimi nawaunga mkono wananchi ambao tumewasikia kutoka kule Taita Taveta ambao wanazidi kuhisi ya kwamba baada ya miaka 11 ya kujinyakulia hii katiba bado maisha yao wanahisi hayajabadilika, na ni kwa sababu yote 9 10 ni kwamba hata yale mabadiliko ambayo yalikuwa yanadhamiriwa katika katiba, tuseme kama ni ugatuzi ambao ni mfumo mpya ambao uliletwa katika katiba yetu na usimamizi wa utawala katika taifa hili, kama ni kuzidisha na kuboresha orodha ya haki za kibinadamu kama tunavyoona katika sura ya 5, masuala ya ardhi, masuala ya ukiangalia maadili katika uongozi, leadership and integrity.
Naam. Naam. Naam.
Haya yote dhamira yake ilikuwa mwishowe, na hasa kwa mwananchi wa kawaida, ni kuona kwamba maisha yake ya kila siku yameboreshwa, kwamba yeye akitoka nyumbani kwake kwenda kujitafutia mkate wake, mwishowe nyumbani ataleta mkate, ataweza kula, mke, mme na wanawake na watoto wao wataweza kuwa na kama ni makao mazuri, wanaweza kupata mambo ambayo ni yanaleta hadhi kwa mwanadamu, kama maji masafi, afya, mambo kama elimu.
Naam. Naam.
Na tukifikia leo na kila mwaka ambapo tumekuwa tukitathmini tumefikia wapi katika utekelezaji wa katiba, hilo ndilo jambo ambalo lazima tujiulize. Yote 9 10, je, maisha ya mwananchi yameboreshwa? Na ningependa kusema kwamba hayajaboreshwa kwa sababu katika hii miaka 11 sasa kufikia kesho, kuna mengi ambayo hayajatekelezwa.
Naam. Naam.
Kuna mengi ambayo yamo katika katiba, lakini badala ya kutekeleza jinsi katiba inavyopendekeza, tunaminya hizo njia, hizo mbinu na mikakati.
Naam.
Na ndiposa katiba ambayo ni maneno, ni maandiko,
Na maandishi.
hayawezi kujitekeleza yenyewe. Ni lazima dola iweze kutekeleza. Lakini kufikia leo tunaona kwamba hatujaweza kutekeleza kwa kile kiwango ambacho kingeweza kumfikia mwananchi na aweze kuhisi kwamba maisha yake ya kila siku yameboreshwa.
Naam, hebu nimsikize daktari. Daktari, wewe binafsi ulikuwa mmoja wao wale ambao waliasisi hasa sheria na sera kuhusu ugatuzi, kupeleka huduma kwa mwananchi ili maisha yake yaweze kuboreka. Je, unapoketi na kutazama mahala ambapo tupo kama taifa takriban miaka 11 tangu tupate katiba, unajivunia? Unadhani yale malengo ambayo mlikuwa nayo, kusudi ambayo mlikuwa nayo imeweza kutimizwa katika kuimarisha na kuboresha maisha ya mwananchi?
Na lenye naweza sema ni kwamba kuna kiwango tunaweza sema tumepiga hatua na kuna kiwango kubwa yenye bado hatujatimiza. La kwanza ni kwamba pale mbeleni tulikuwa mambo yote ya pesa, fedha zinasimamiwa Nairobi, Mipango ya maendeleo ilikuwa yote inafanyiwa Nairobi, haihusishi wananchi vijijini. Lakini baada ya kuleta ukatuzi tumefika kiwango unapata kila kaunti inapatiwa fedha yake, wamepatiwa uwezo wa kusimamia mipango yao ya uchumi, kuchagua ni jambo gani waliwekelee mbele kama priority. So kwa kiwango hiyo unaweza sema tumetimiza kidogo. Sana sana tukiangalia nyuma utapata tulikuwa na ile siasa yenye ilikuwa inasema kama watu wa sehemu fulani hawajaunga mkono yule mkubwa anaongoza serikali kama rais, mara mingi hawakukuwa wanapata chochote. Lakini kutokana na mpango wa ukatuzi sasa unapata hata kama kaunti fulani hawakupigia rais kura, wako na haki ya kupatiwa kiwango yao ya pesa wakati wanafanya ile tunaita revenue allocation, kugawanyana mali. Lakini kando na hayo bado tuko na shida mingi, kwa sababu ikikuja kwa maneno ya zile kazi tulisema sitimizwe na serikali ya kaunti, kuna mingi bado serikali ya juu imekwamia, na sababu hiyo inatokana na kwamba kuna wale wanataka kuendelea kusimamia matumizi ya pesa kwa sababu ndio imekuwa njia ya ufisadi kila mahali. So wengi hawataki kupoteza uwezo wa kutumia pesa za serikali, na kwa sababu hiyo mambo mingi yenye ingekuwa inafanywa chini kwa kaunti, kuna yale yenye bado iko kwa national government. Na isitoshe, katiba tuliweka mambo ya ukatuzi, lakini si kwamba ukatuzi ifanye kazi peke yake, inatakikana ifanye kazi pamoja na mengine tuliweka kwa katiba. Na la muhimu sana ni lile kuhusu ufisadi, maadili, ile tunaita chapter 6, ile inahusu integrity na maadili ya uongozi. Mimi nikiangalia ni kwamba ninaona kwamba ile miaka 11 tumemaliza na katiba, hatujachukua hatua inayofaa kuhusu kupigana na ufisadi, na kwa hivyo tumeendelea na ufisadi kwa serikali ya juu na pia nayo imeteremuka hata kwa counties. So mara mingi unapata saa ingine pesa zimekuja huko lakini hazifikii wananchi.
Naam.
Lingine ni kwamba wakati wananchi walilia hawataki kila kitu iwe Nairobi, ilitakikana tena mambo ikifika county isiwachwe yote ikae kwa headquarter ya county. Ilikuwa inatakana mambo iende kwa raia mpaka chini, so that mambo mingi inafanyika huko chini. Ingawaje katiba inasema raia wahusishwe kupitia ile kitu tunaita public participation, utapata mara mingi wanahusishwa saa ile budget inafanywa, lakini saa ile wanaanza kutimiza hiyo budget, kufanya procurement na kuimplement projects, mara mingi raia hawahusishwi, na kama wanaweza husishwa wenyewe ndio watakuwa wanachunga mali yao, kwa sababu ufisadi inaendelea, kwa sababu sehemu mingi tuliweka kwa katiba za kusimamia kama zile tunaita oversight organizations, mingi kwa maoni yangu zimefail kufanya ile kazi zilitakikana kutimizwa, na kama tunatafuta alternative, raia wenyewe kwa kupitia ile inaitwa public participation, wakihusishwa kwa mambo mingi, wenyewe wataweza kuchunga viongozi na wahakikishe mali ya umma inatumika kulingana na matakwa yao. So nafikiria tumechukua miaka 11, lakini kuna mengi bado hatujatimiza.
Naam.
Na mnapowasikiza, katiba ina mambo mengi mazuri ambayo yanamfaa mwananchi.
Asante.
Malengo yake, dhamira yake ilikuwa ni kumfaa mwananchi, lakini ninapowasikiza nyote wawili ni kwamba yale ambayo yalidhamiriwa hayajatekelezwa, na ni kama mwananchi hajahamasishwa ifaavyo kujua jukumu lake ni gani katika kudai uwajibikaji, katika kudai utekelezaji wa katiba hiyo. Labda kwanza nianze kwa kuuliza wewe binafsi Bobby, unapoangalia kama mmoja wa wale ambao walikuwa pale, walikuwa wanajua muundo wa katiba ulikuwa ni upi, kwa asilimia waweza kusema katiba imetekelezwa kwa asilimia ngapi? Kwa sababu sasa hivi tunasikia kiu ya kutaka marekebisho, lakini je, imetekelezwa na kwa asilimia ngapi?
Ndiyo. Ndiyo. Ni vigumu kutathmini asilimia, manake utekelezaji wa katiba ni jambo ambalo halina kikomo, manake ni jambo la kuboresha kila uchao.
Naam.
Kwa hivyo leo huwezi kufikia, uweze kusema kwamba manake pengine tumebuni kaunti 47 kama vile katiba inavyoagiza, kwa hivyo tumetimiza asilimia 100.
Naam.
Manake baada ya hapo ni lazima sasa hizo kaunti ziweze kutekeleza majukumu yake.
Naam.
Kwa hivyo ni vigumu kuweza kusema eti kwamba tumeweza kufikia asilimia fulani, manake hili ni jambo ambalo tunalitekeleza kila wakati. Manake nikitangamana na wananchi kama vile ulivyoniuliza, utakuta kwamba nyakati nyingine wanauliza tutatimisha utekelezaji wa katiba lini?
Naam.
Na kama ulivyotaja, nadhani hili linatokana na mapungufu yaliyopo katika uhamasishaji wa wananchi kuhusu katiba na ukatiba.
Naam. Naam.
Na hili ni jambo ambalo kama ulivyotaja, nadhani ni changamoto ya mwanzo kwamba baada ya kuidhinisha rasmi hii katiba katika hii miaka 10 tunaelekea 11, hakujakuwa na mikakati, mipango dhabiti ya kuweza kumhamasisha mwananchi kuhusu katiba, kuhusu jukumu la katiba katika uongozi na katika shughuli za dola na katika maisha ya mwananchi mwenyewe.
Naam. Naam.
Ndiposa tunahisi kwamba mwananchi anahisi kwamba kuna mwanya baina ya maisha yake ya kila siku na katiba, na hilo linatokana na ukosefu wa uhamasishaji wa wananchi. Kwa hivyo ndio hawaelewi. Kwa mfano kile kipindi cha kwanza kulikuwa na kile kipindi cha miaka 5 ambapo tulikuwa na ile tume iliongozwa na Mheshimiwa Nyachae, CIC, Commission on Implementation of the Constitution.
CIC.
Wengi walidhani kwamba hicho ndicho kipindi cha kutekeleza katiba, kwamba baada ya hiyo miaka 5 tumekamilisha utekelezaji wa katiba.
Naam.
Lakini wakati huo tulikuwa tunaweka nguzo tu, manake kupitisha zile sheria ambazo CIC ilikuwa inapaswa kupitishwa zilikuwa ni sheria ambazo zilikuwa ziwezeshe utekelezaji ama kuboresha utekelezaji wa katiba. Na huo ulikuwa mkondo wa mwanzo tu, ilikuwa tu ni lele ngoma, sasa ndio ambayo tulikuwa tunaanza baada ya hapo.
Naam.
Kwa hivyo kama daktari alivyosema hapo awali, kuna mengi ambayo tunaweza kusema yamefanyika, na haswa mambo ya kimuundo. Kwa mfano ukisema, tukiangalia kaunti zimo, serikali za kaunti zimo, ukiangalia kama ni taasisi kama independent commissions and offices zimo, ukiangalia kama ni serikali ya kitaifa National Executive imo, mabunge mawili yamo. Kwa hivyo kimuundo, yani infrastructure, hayo mambo tumefanya, lakini jinsi ya kutekeleza, kimombo tunasema hardware, mambo yamo, lakini software, yani ule utaratibu, nadharia na falsafa na zile values ambazo ni lazima zituongoze ili tuweze kutekeleza na kufanikisha tuseme kama ni serikali za kaunti ama usimamizi wa serikali ya kitaifa.
Naam. Ipo. Naam.
Hayo mambo ambayo ndio tungali bado tunafanya ni kama tulikuwa na ile katiba na uongozi wa hapo awali. Kwa hivyo hayo mambo ya kimuundo, kimfumo tumetekeleza, lakini kuweza kubadilisha tabia zetu haswa, kuweza kubadilisha tamaduni zetu, taratibu zetu, hapo ndipo ambapo tumeanguka mtihani.
Naam. Na labda hapo ndio daktari aingie. Daktari, tulipewa mwongozo na katiba, kila mmoja wetu anafahamu yanayohitajika na jinsi ambavyo wakili anatueleza ule muundo wa juu upo, Hapa ndani ndio mambo bado yamelegea. Nini ambacho tulistahili kuwa tumekitimiza baada ya muda gani, na kuwa kwamba ile tuwe na ule utekelezaji wa jumla kwamba yale yote ambayo yalihitajika yatimizwe. Nani alistahili kuongoza jukumu hilo? Nani alistahili kutuelekeza? Naam, ndio kwamba tuwe tunasema kwamba miaka 11 baadaye bado ile software inakosekana. Tatizo liko wapi?
Na tatizo liko kwa sehemu mingi, kwa sababu kwanza tujue katiba haiwezi kujitekeleza yenyewe, na katiba pekee haiwezi kutimiza yale wananchi wanataka mengi. Katiba inatakana ifuatwe na sheria mingi kwa sehemu kadhaa ya kupeana ile tunaita details ya vile mambo inatakikana iendelee, zile tunaita marekebisho ziendelee. Na ukiangalia katiba ilisema zile sheria zilikuwa za zamani tulikuwa nazo wakati tulipitisha katiba zitaendelea kufanya kazi, lakini siwe zinazosomwa na mabadiliko ya kuhakikisha zinaandamana na vile katiba mpya imesema. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa inatakikana kwa muda kidogo tuendelee kusitumia, lakini bunge likae chini lijue liko na kazi mingi ya kuangalia hizo sheria za zamani, kuangalia zilipitishwa kama hatuna ukatuzi, sasa tuko na ukatuzi. Badala ya kusema watu wajisomee wenyewe wakiangalia vile watarekebisha hapa na pale, bunge ingekuwa inatakikana imefanya review ya hizo sheria zote, kwa sababu ukisema ziendelee na zitakuwa zinasomwa ama kuwa interpreted na mabadiliko hapa na pale, kila mtu mwenye anafanya kazi na katiba si wakili, na kuna wengi wenye wanatakikana waongozwe na katiba na hizo sheria, wenye hawatajua vile wanaweza si-interpret ndio silingane na katiba. So ingefaa kwamba bunge lichukue hatua, na hapa mimi nitakwambia bunge lime let down wa Kenya kwa ukubwa sana kuhusu zile sheria za zamani. Hata linasikitisha sana kwa sasa kwamba miaka 11 imeisha na bado hakuna uelewano wa kufaa kati la Senate na National Assembly. Unapata only last year kuna sheria zilikataliwa na mahakama kwa sababu zilipitishwa na National Assembly bila kuhusisha Senate. Miaka 11 ni muda mrefu, hatungekuwa kama tuna uongozi wenye wanataka kupatia wananchi maisha mzuri, hawangekuwa bado wanasozana kuhusu ni tuhusishe Senate ama hapana. So hapo nafikiria bunge iko na kazi ya kufanya, wanataka watimize hapo. Mnajua mambo ya representation ya wanawake ile tulisema 1/3 mpaka wa sasa bado haijapitishwa. Hiyo tena lawama inaenda kwa bunge. La pili, la tatu ni kwamba viongozi wengi wenye walikuwa kwa maofisi tofauti tofauti, wenye walitaka kuhusishwa kuangalia zile sheria na zile policies zinatumika kwa sehemu zao, wengi ni kama hawakutaka kubadilisha vitu vile katiba ilitaka. Ndio nimesema utapata mambo mingi yenye katiba imesema iwe inatimizwa na county government bado iko kwa national government, na sababu ni ile tunaita personal interest ya viongozi na wafanyikazi wenye wanahusika kwa idara kadhaa, wenye hawataki hayo mambo iende kwa county government. Na sheria ilisema, katiba inasema kabisa tutaangalia hizo vile mamlaka zimegawanywa na mnaamua hii inaenda county na hata resources zote zinaenda huko. So kama ni wafanyikazi, si unafuata kazi mahali imeenda. Kama tunasema hii kitu sasa ni ya county government, unaenda huko.
Na ni kazi tu, hakuna tofauti ingine. So shida iko hapo. La nne ni kwamba mahakama zenye zimefanya vizuri, tunaweza sema. Tukiangalia pale nyuma tulikuwa na mahakama zenye zilikuwa zinaokopa mambo mingi. Hata ninakumbuka wakati tunaandika hii katiba, kuna wakati jaji alienda kotini kusema tusimamishwe tusiandike lolote kuhusu mahakama, na wakatoa uamuzi na tukakataa, tukaendelea. Lakini kwa sasa unaweza ona wamejaribu sasa, wameamua lazima wa interpret katiba kwa njia yenye inafaa vile inatakikana, bila kusukumwa upande popote ama kusurutishwa na mtu yeyote. Lakini maoni yangu ni kwamba bado kuna mengi katiba, mahakama inaweza fanya kusaidia wananchi kuhakikisha kwamba ile transformation tulisema katiba inaleta ile ionekane kwa wananchi. Umesikia mwananchi akilia huko Taita kwamba hawajaona lolote. Na umuhimu wa serikali na katiba kama ile sheria inatoa mwongozo na mpangilio ya serikali kwa maisha ya raia ni kusaidia raia kukuza uchumi, ndio raia waweze kupata maisha yanayowafaa, wapate kujidumu, wapate mapato ya kuishi, kusomesha watoto yao. So kuna mengi yenye hatujafanya ya kuhakikisha hii katiba inatusaidia kugusa uchumi ya nchi yetu. Ukiangalia uchumi imesorota, hata wengi wakiangalia watasema imekuwa wazi kushinda vile ilikuwa wakati tuko na ile katiba ya zamani.
Hebu shikilia kidogo daktari.
So, lazima tujiulize.
Shikilia kidogo tu kwa sababu tunahitaji kuingia madukani. Tunarudi kwa sababu ulivyotaja ndivyo vile Wakenya walikuwa wakisema wale wa Taita Taveta kwamba hawajaona chochote kikibadilika kwa sababu uchumi umezidi kuzoroteka. Je, tunaweza kuimarisha vipi hali ya maisha ya wananchi? Mahakama inaweza kusaidia vipi Wakenya? Tunajua kuna kesi ambayo tena sasa imepelekwa katika mahakama ya juu kutaka mabadiliko ya katiba. Je, mabadiliko yanafanyika wakati utekelezaji wa katiba ambayo ipo sasa hivi haijafanyika? Tunarudi na mengi zaidi mtazamaji, tunazidi kupokea kauli zako, tuelekezee, tutazisoma muda usio kwa mrefu. Tupate sehemu yetu ya Amsha Bongo, usiende mbali.
Katiba inatambua ngazi ngapi za utawala?
Mbili. Taifa, county.
Mbili, the national government and the devolved county government.
County, the national.
Pass.
Ni mingi. Kuna national na county.
Pass.
Mbili.
County namba 47 ni ipi?
Nairobi.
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 County 47 ni
Nairobi.
Nairobi County.
Laikipia County.
Kenya imekuwa na mfumo wa ugatuzi mara ngapi?
Hii ndio msimu wa pili.
Mara ya kwanza.
Pass.
Mara mbili.
Sasa ni mara mbili.
Ugatuzi ni nini?
Pass.
Nadhani mara ya kwanza.
Ugatuzi umeangaziwa kwenye kifungu kipi cha katiba?
Pia sijui. Sijui.
Chapter 11.
Pass.
Chapter what?
Pass.
Sijui.
Section 3B.